Tukianza siasa sasa, si kazi yote itaharibika? Si mnaona katika taifa hili kuna mmoja ambaye amekataa kuachana na siasa ambazo tulimaliza tarehe 9? Na mimi nashangaa jameni, na ningetaka niseme hivi, nyinyi watu wa magazeti, juzi tumemuona former Prime Minister Raila Amolo Odinga, sijui aliamka kwa ndoto ama aliota ama ni maono, akasema kwamba Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu alikuwa Kenya. Na hayo ni mambo ya uongo, kwa sababu rais wa taifa ni mtu akuja kupitia mlango wa nyuma jameni. Hata mimi gavana nikienda Laikipia wanapanga mikeka kutoka pale kwa hii mahali inaitwa Curio Shop kwenda huko na kuta nime. Sasa rais anawezaje kuja kwa taifa hili apitie mlango wa nyuma? Kwani alikuwa analala Bondo? Unajua ni vizuri tuseme. Na huyu mzee tulisikia juzi kwa maandamano hakupatikana, alikuwa mgonjwa, na ugonjwa hatujajua ni upi. Aangaliwe kabisa mpaka tufahamu, tuelewe ugonjwa alio nao sasa, kwa sababu pengine hiyo homa iliisha, ameanza maono, anaona mambo mchana na usiku pasipo kujua. Kwa sababu sasa tunaongea, rais wetu Daktari William Ruto yuko Tanzania na wako na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa tunashangaa, je, angeingiaje katika taifa alafu arudi? Na tunasema ni vizuri viongozi kuongea mambo ya ukweli, na pia ni vizuri viongozi kujua kwamba katika taifa hili kupata kiti chochote hupitia uchaguzi. Uchaguzi unafanywa, kama wewe hukutosheka unaenda kotini, kotini linaamua tosheka basi. Tena tunapoangalia maneno, ndio tunakubali maisha yamekuwa gharama ya maisha imekuwa juu, kwa sababu kiulimwengu kuna tatizo ambayo inaitwa the economic crisis in the world. Ingine inaletwa na Ukraine, vita iliyoko katika Russia na mambo mengine. Mkiangalia climate change imeleta matatizo. Lakini tujiulize swali moja. Juzi ukienda Mukurweini, ukipitia Tetu hapa, uende Mathira hapa, uende Othaya, mashamba yetu yamejaa mahindi. Haya mahindi tulipanda kwa kuvaa sufuria kwa kichwa. Sasa ni lazima tuwe tunapeana practical solutions to our problems. Na tunataka kumuuliza Mheshimiwa Raila kwa heshima, kwa sababu yeye anaongea sana juu ya matatizo tulio nayo, kama ako na suluhu isipokuwa ya kuenda barabarani na kuvaa sufuria, ana nafasi ya kuandika kwa magazeti, aandike aseme, kulingana nami ninaona tutafufua uchumi kwa kufanya 1 2 3. Maoni yangu ni 1 2 3. Lakini kama maoni yake ni kuvaa sufuria kwa kichwa, jameni ndugu zangu, hiyo itawezekana? Na tungetaka tumuulize tu kwa heshima, tafadhali, kengele imepigwa, miaka yako ya siasa imeisha, ondokea sasa, uachie watoto wako wafanye siasa. Wewe enda rudi nyumbani, mambo yamekuzidi. Na ujue tu sisi kama Wakenya tayari tuliongea kupitia kwa kura, tukampa William Samoei Ruto na pia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Na upende usipende, utakaa na hao miaka 5, uvae sufuria usivae, hata vaa longi na utoe, sisi hatujali. Ujue huna nafasi nyingine ila kungojea 2027 uende kwa kura, ama kuna shortcut nyingine? Nyinyi mnakubali hivyo? Wangapi wanasema kwamba angojee mpaka 2027? Mnionyeshe kwa mkono. Ya? Wangapi wanasema ni makosa kuvaa sufuria kwa kichwa tukifikiria ati tutabadilisha uchumi? Nione kwa mikono yenu. Maridadi, asante sana. Bas, hata wahubiri wamekubali kwamba ni makosa. So sisi tunataka kuomba wahubiri, mnapoomba muombeeni tafadhali mambo ya na wale ambao wanamsukuma waachane na hayo mambo ya kumsukuma mzee. Mzee anaweza, anaheshimika, tunaweza kumheshimu, waongee na vile anaweza hivi maneno, akae nyumbani angalie, lakini asiwe wanamsumbua tu vile, ama namna gani?
Nimalizie kwa kusema nimeshukuru kwenu kuja, nyinyi ni watu wa maana. Mungu wetu awabariki. Tutaendelea. Ninajua kuna wengi ambao
Endelea tu, lakini maneno ya CIDP ndio wanakuja kwako sasa.
najua kuna wengine ambao wangetaka kujua vile tutaenda kule kwa Asian Quarter, na mumesikia vizuri. Tunaanza na wale ambao walikuwa Kamukunji, na wale walikuwa Kamukunji wakumbuke kitu kimoja. Wale walikuwa Kamukunji wanajua niliwatoa wapi. Wasianze kudanganya deputy governor ati kwa sababu hakuwako, wanamwambia sisi, nyinyi mnajua nilitoa nyinyi barabarani wakati wa COVID nikapeleka nyinyi Kamukunji, ndio mambo yenu yasiharibike. Sasa wengine wanakuja wanaambia governor, deputy governor, sisi tumekuwa hapo tangu dunia iliumbwa. Inywe mnajua ninajua. Na hiyo mipango itafanywa hadharani. Kwanza wale ambao wana trade wanajijua ni gani, wale wana trade hivi na vile, mambo yao yaangaliwe, alafu tutafuatilia matatu na pia tutapiga ballot kwa zile maduka ziko huko. Haya mambo ni mambo tutaangalia. Pengine niseme tu kwa CIDP kidogo, niseme kwamba siku ya leo tumebahatika kuzindua mpango wa miaka 5 ya maendeleo. Nataka mwanzo ni washukuru wabunge wote wa Nyeri kwa sababu wamekuwa pamoja nasi. Wabunge wa kaunti ndio wameshughulikia sana ule mpango kwa sababu unawahusu. Na niwashukuru siku ya leo kwa sababu tumeunda mpango ambao utatugharimu shilingi bilioni 103 ambazo zitaweza kugharamia mipango yote ambao tumeweka pale ya maendeleo ya miundo misingi, kulipa mishahara, mambo ambayo tunasema ni recurrent expenditures kama za kuweka magari, mafuta na kadhalika. Mipango yote ya miaka 5 iko katika kile kijitabu. Hiyo mipango itatugharimu pesa zile, na kila mwaka tutakuwa tukitoa kulingana na fedha zetu, tutatoa ADP yetu ama Annual Development Plan ya kuweza kutuwezesha kufanya kazi. Kwa miaka 5 tunaona kwamba tutaweza kubadilisha uso wa Nyeri. Tunapoangalia hasa katika mambo ya kilimo, tayari tumetenga kama bilioni 9 ambazo zitaingia katika ukulima, katika kuboresha ukulima, kupeana mbegu, kujenga mabomba na kuendeleza mambo kama hayo. Katika mambo ya afya, tumepanga katika CIDP kwamba sehemu mbili zetu ambazo hazina hospitali ya kiwango cha 4 ama level 4 hospital ambazo ni Kieni West na Tetu, ni sharti katika miaka hii 5 tujenge hospitali moja pale Kiawara, na ya Tetu viongozi watatueleza ni wapi tutaweza kuiweka ili mambo yetu yaendelee. Zaidi ya hayo, sehemu ambazo tunazo kama County Referral Hospital, ambayo hiyo hospitali ilijengwa mwaka wa 1942, inafaa kitu kinaitwa refurbishment. Tutaweza kujenga wodi mpya na kuweka theater mpya kule, ndio tuweze kukimu mahitaji yetu, kwa sababu wagonjwa wamekuwa wengi. Baadhi ya hayo pengine tutaangalia, tumeweka kama bilioni 7.1 ambazo zitaweza kuendelea kutumika katika kuboresha mabarabara. Tuna kusudi la kwamba katika miaka hii 5 tutaweza kutia lami barabara kilomita 170. Pengine tutaweza kutengeneza zaidi ya kilomita 1000 kwa mara. Tutaweza kujenga miundo misingi mipya ambayo itatugharimu shilingi bilioni 7.1. Baada ya hayo pengine tunaweza kuangalia katika hospitali zile nilisema pengine tutatumia bilioni 1.2. Tunapoangalia pia katika miundo misingi mingine, jinsi tunavyoendeleza wafanyikazi na mambo kama hayo, hiyo ndio mipango tuliyo nayo, lakini tutaendelea kama kaunti kusema watu kwanza. Kwa nini ninasema hivyo? People first. Kaunti ya Nyeri kwa miaka 5 imeweza kulipa mishahara kwa wafanyikazi wake pasipo kukwama. Tunataka tuendeleze jambo hilo, wafanyikazi walipwe mishahara kama inavyostahili, wapewe promotions kama inavyostahili, ndipo wataweza kuwezesha CIDP kufanyika. Wafanyikazi tunasema kwa Kiingereza Demoralized civil service will not actualize the dreams of the leadership. And therefore, I want to give my commitment that it shall be people first in Nyeri as we work towards improving their welfare so that we can get the CIDP fully implemented. Nikimalizia, nataka kuwashukuru the County Assembly of Nyeri. I want to thank them in a very, very special way. They are a focused leadership led by their speaker and their majority. They are people who are committed. In the last assembly, they were able to do in excess of 22 different legislations. One of them being a key one, the Nyeri County Hospital Fund Program, which has been replicated in almost every county on how to sustain and keep the funds of the hospitals within the hospitals to improve on healthcare. I want to throw the challenge to them. The CIDP is their baby. Let them work hard towards the implementation of the same. Last but not least, I want to thank all our partners, the CRA, Commissioner for Revenue Allocation. Look at an increase because Nyeri continues to suffer because of historical injustices when people think that Nyeri is just coffee and tea. 52% of Nyeri is arid and semi-arid area, the Kieni area, the parts of Mukurweini, parts of Ruguru. We are still suffering even though we have coffee. So as you look at the fourth, I think it is the fourth generation formula, kindly look at those aspects. Nyeri might have coffee, but when you go to Majengo, we have poverty indexes shooting beyond every other. When we go to Kiawara, the people there are suffering. When we go to Kieni, we are giving famine relief, despite us having coffee. So you need to look at those areas in a special way as we progress. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuruni kwa sababu ya kujitokeza na kuja tusimame pamoja. Mkirudi manyumbani, ningetaka kwa sasa kuchukua nafasi hii ndimucokerie ngatho cia mwanya, niwashukuruni nyinyi wote kwa sababu ya yale mambo mlitenda tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa niaba ya Daktari William Samoei Ruto, kwa niaba ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya seneta wangu akiwa hapa, kwa niaba ya wabunge wote wakiwako Mukami mashinani, kwa niaba ya MCAs hawa, kwetu sote tunasema kama serikali ya Kenya Kwanza, asanteni sana kwa kutuchagua. Mlifanya vizuri, mambo hayakuwa rahisi, lakini mlijitokeza mkasema mnataka kuandamana na Kenya Kwanza. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tutawafanyia kazi kila siku asubuhi na mapema, tuingilie na kufanya kazi ili tuweze kubadilisha maisha yenu. Wangapi wamechukua Hustler Fund? Nione kwa mkono. Hustler, wacha kukataa kuchukua ati wewe. Hustler ni ya kila mtu, hata mimi nikikwama natoa naitisha. Ala, si ni yetu. Hiyo ni hata senator amechukua. Asante. Hiyo ndio, hayo ndio yale mambo tuliwaahidi. Imefika haijafika? Tunapoongea sasa zaidi ya bilioni 24 zimepeanwa, na nyinyi Nyeri ndio mnaongoza kulipa. Mjipigieni makofi. Muendelee kuchukua. Hata sasa tumefika 20,000, chukueni mfanye biashara. Tunakubaliana? Hakuna serikali nyingine imeweza kuajiri walimu wengi kuliko serikali hii ya Kenya Kwanza, ambayo juzi waliajiri walimu 35,000, 35,000 teachers they have been hired. Juzi serikali hii ya Kenya Kwanza imeweza kuongeza walimu, imeweza kuongeza askari, wafanyikazi wa kaunti mshahara. Kweli ama uongo? Serikali zilizopita hazijafanya hivyo. Kwa hivyo tunapozungumza ati maisha yamekuwa makali na mengine, ni vizuri tumpatie nafasi rais wetu ajaribu miundo misingi hapa na pale kubadilisha mambo, ndio tuweze kuboresha uchumi. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo nimalize kwa kuwashukuru wafanyikazi wote wa Nyeri na pia wananchi wa Nyeri. Watu walipotangaza migomo, nyinyi hamkwenda kwa migomo. Mungu wetu awabariki na watakia kila laheri kwa viongozi ambao waliacha kazi zao na wakaja. Mungu wetu awabariki. Ahadi yangu kama gavana ni kufanya kazi na kila kiongozi katika taifa hili.
Mungu wetu awabariki, awatende mema. Tutaonana Mungu anapopenda. Asanteni.